Matumizi ya utambulisho wa taifa ni nguzo muhimu sana. Sasa tunahamasisha kwa matumizi ya utambulisho wa taifa kwenye mifumo yote ya serikali na mifumo ya taasisi za kiserikali. Ndugu waandishi wa habari, tunaposherehekea siku hii ya utambulisho wa taifa, Mamlaka ya Utambulisho wa Taifa tumepata mafanikio kadhaa toka tumeanza mpaka sasa hivi. Namba moja, tumefanikiwa kusogeza huduma kwa wananchi. Huduma zetu za usajili na utambuzi, tumefanikiwa kufungua ofisi 153 katika ofisi wilaya zote 150. Kwa kila wilaya hapa Tanzania bara na visiwani na Zanzibar zote zina ofisi. Kwa mwananchi anaweza kufika katika ofisi zetu akapata huduma ya usajili na utambuzi. Jambo la pili ambalo tumefanikiwa kuanzisha usajili kupitia mtandao kwa maana ya online registration. Tumetoa fursa kwamba badala ya wananchi kuja kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kujiandikisha na kupanga msururu mrefu, basi popote alipo aweze kuomba kitambulisho chake kwa maana ya kuweka taarifa zake, kuweka dokumenti zake, attachments, ili anapokuja ofisini basi anatengeneza mambo mawili tu, anachukuliwa fingerprint, alama za vidole pamoja na kupigwa picha. Kwa hiyo badala ya mwananchi kuchukua muda mrefu kuhudumiwa, anaweza akachukua dakika 2 mpaka dakika 3 akahudumiwa na akaondoka. Kwa hiyo hii inaenda kutoa msongamano ofisini na pia inampa mwananchi kupata huduma muda wowote ndani ya masaa 24. Kwa anaweza akaamua usiku akaingia kwenye mfumo akajisajili, na kesho yake asubuhi akapita ofisini kwa ajili ya kuchukua vidole na kupiga picha. Jambo la tatu ambalo tumefanikiwa kwenye usajili, tumefanikiwa kusajili wananchi takriban milioni 24.1. Tumefanikiwa kutoa namba za utambulisho milioni 20.4, na hizi namba wananchi wamepatiwa. Na pia tumefanikiwa kuzalisha vitambulisho takriban milioni 13.8, ambao ni sawa na asilimia 68 ya watu wote wenye namba za vitambulisho. Naomba kutoa rai kupitia siku hii ya utambulisho, siku ya utambulisho kwa maana ya National ID Day, watu wajitokeze kusajiliwa mapema na wasubiri matukio kama vile ajira na kujiunga na majeshi na vitu vingine, ambapo kunasababisha kuwa na msongamano mkubwa sana ofisini. Kwa mtu yeyote ambaye ametimiza umri wa miaka na kuendelea, basi afike ofisini ajisajili, au aende kwenye kwa njia ya mtandao online ajisajili na kupeleka maombi yake ili apate namba na kitambulisho kabla hajatakiwa kuwasilisha hizo taarifa zake kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwamba wananchi wafike ofisini wasajiliwe na wasubiri matukio ambayo wanasababisha wanakuja wengi kwa muda mrefu na kuwa changamoto katika kuwahudumia.
Hongera, asante. Kazi inaonekana, kazi NIDA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA.